Kaloleni, kaunti ya Kilifi, kufuatia uhaba wa chakula na ukame unaoshuhudiwa katika eneo hilo. Ali Chete na mseto wa kaunti.
Akiongea wakati wa ugavi wa chakula hicho, Katibu Mkuu na Balozi wa Ugatuzi Hussein Dado amesema serikali iko makini kuhakikisha inakabiliana na janga la njaa kwa kusambaza chakula cha msaada katika maeneo yaliyoathirika.
Nimetumwa hapa kwa niaba ya Wizara ya Ugatuzi na Sehemu Kame. Hata tutakuja wakati tutaanzisha miradi za sehemu kame, nitawaeleza sehemu hizi ndio tuanze nayo katika Kaloleni. Mfahamu ya kwamba kuna mabadiliko ya hali ya anga ulimwenguni.
Katika kaunti ya Murang'a, serikali ya kaunti imeapa kukabiliana na ulanguzi wa dawa za kulevya unaoendelea katika kaunti hiyo. Akizungumza kwenye bunge la kaunti hiyo, kamishna wa kaunti hiyo Mohamed Bare amekariri kuwa vita dhidi ya mihadarati vinaendelea.
The problem that is in this county can best be dealt with people who live in this county, and that is us together with the county assembly. We are going to address the problem. We are going to deal with the problem. We have been dealing with it and will continue dealing with it.
Kwa upande wake, spika wa bunge la kaunti hiyo amesema sheria kali zinawekwa ili kudhibiti ulanguzi na utumizi wa dawa hizo, na yeyote atakayehusika katika biashara hiyo, hatua kali itachukuliwa dhidi yake.
We are therefore in the process of drafting a very comprehensive law which will soon be moved by one of our members who had earlier conceived a similar bill. This law will target all persons in the drug chain, including traders, peddlers, transporters, processors, consumers, and any other person involved in any way in this evil activity.
Na kwenye kaunti ya Nakuru, wakulima katika eneo la Naivasha wameandamana kulalamikia miundo msingi duni ikiwemo barabara na kupuuzwa na viongozi wao. Ni jukumu la viongozi waliochaguliwa kuhakikisha kuwa wananchi waliowachagua wanapata huduma bora na sio kupuuza matakwa yao. Ali Chete, KUTV.